Katika jamii haswa, kila msiba unapoona unakuta una sheria yake, na kila msiba una kanuni na taratibu. Hata kisheria za kitamaduni zetu za Kiafrika hairuhusiwi jeneza kuonekana watu wanalitukuza, ama jeneza mtu ulipigie magoti, ama jeneza ulipwekeshe kama lugha ambazo za watu wengine. Kwa hiyo unachokiona hapa hawa vijana kwamba hawasikilizi la wakubwa, hawasikilizi la viongozi wao wa kiimani ama dini, kiasi kwamba imefika wakati wazee wa kiimani na viongozi wa dini wakabidi wawaachie kwa kuepuka matusi, kwa kuepuka kupigwa. Ndio maana hata unapoliona hili tukio, baadhi wamepigana, wengine wametukanana. Kufika kitendo hichi ambacho unakiona kwamba watu jeneza wanapiga magoti sehemu ndogo ambao haijafika hata kilomita 100.
Hapo ilikuwaga nahisi ilikuwa hapo ilikuwa mita 100, mita 100 urefu wa kiwanja.
Ni sehemu ambacho ni ndogo sana kama unavyosikia ni mita 100.
Na lilitembea ndani ya lisali moja na nusu kwa magoti. Walitembea nalo ndani ya mita 100 kwa magoti kwa lisali moja na nusu.
Sasa tukio kama hilo hata katika mazingira ya kidini, mwanake waliyempeleka kwamba mwenzao wamemweka katika njia mbaya, kwa sababu wanaambiwa Mwenyezi Mungu kwamba watu ni anasu shahidullah, watu hawa ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Mtu
Lakini hizi sura si unaziona jinsi zilivyo, unaona kabisa ni vijana hawa. Hata mashehe walishindwa kuwaziwia, kwa akabidi waachie tu wenyewe wafanye vile wanavyotaka.
ndio kama ambavyo nilivyotoka kusisitiza kwamba wazee walibidi wawaachie kulingana na kulinda heshima yao na kuepuka matusi, kuepuka kupigwa,
Lakini kuna kauli kidogo ilikuwa endelevu sana katika huu msiba. Kuna baadhi ya vijana walisema kwamba huyu aliyekufa sisi ni kijana wetu wa damu. Yes, kwamba ni mtu tuliishi naye katika kempu, lakini wakasema kwamba wazee wakila wanauliza kwa nini sasa tumeshatoka kwenye nyumba jeneza aliendi juu na kwenda kwa uharaka. Wao wakajibu kwamba mbona wanajeshi pindi wanapozika muwaingilii maneno yao, mnatuingilia sisi. Wewe kama una haraka nenda, tuachie sisi vijana. Ili jambo lilistaajabisha sana huko mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji, mji wa Ikwiriri. Wewe kwa upande wako unalionaje mazishi kama haya bwana mzee? Haya kiudini kweli ya Kiislamu kweli ipo sahihi kweli hapa?
kama ndio ilivyokusudiwa kwamba kusema kwamba kiimani hata kitamaduni za Kiafrika jambo kama hili haliwezi kuwepo. Ndio maana hata unapozungumzia labda kijeshi, hakuna mwanajeshi anayebebewa jeneza lake kwa magoti. Ukimwangalia labda hakuna hata shehe mmoja duniani watu walimbeba jeneza lake kwa magoti, ila ipo inaruhusiwa kwamba unaweza ukatembea jeneza likawa chini watu wakalishika, lakini hauruhusiwi mtu kupiga magoti kama kumpokesha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kupiga magoti ni ibada. Sasa pale inamaanisha unampigia magoti, labda unamfanyia ibada ni nani? Marehemu au unapigia magoti nani ujini. Kwa hiyo ni wasae wazazi walezi kulea watoto wao katika maadili mazuri, maanake kesho na kesho kutwa hilo tukio linaweza watu wakaamini kama ni sheria, kumbe hao walichokifanya ni uhuni na ufezuli. Lakini kingine ni kuvunja na kukashifu baadhi ya sheria za Mwenyezi Mungu na kutokuheshimu viongozi wao wa dini. Ina maana ni mmong'onyoko wa maadili uliyekisiri kwa kikubwa sana. Tukio kama hili hata kiongozi wa dini wa eneo linamchafua.
Na hapa la walikaa mbali. Na bahati nzuri hapa hakushiriki ustazi wala shehe, kwa sababu walivyoona, kwa sababu maustazi walisema jeneza linyanyuke liende juu, sasa likafike mara husika liende watu wakazike, lakini vijana akasema wewe ustazi tangulia mbele na kisha sisi tutaleta kwa kupiga magoti na kutembea nalo. Hii ni namna gani tu ya kumwendo marehemu. Lakini hawa ndi kile kikosi tunasema wenyewe wanajiita 45 kule kona mbaya, mtaa mrefu bwana, walimzika ndugu yao kwa kishindo sana, kwa kupiga magoti, kwa kutembea urefu wa mita 100 sawasawa na urefu wa mpira kwa lisali moja na nusu kwa deneza kusipo kunyanyuka, mpaka likaenda kunyanyuka mbele na kwa ugomvi, sio kwa hiari, ni ulikuwa ugomvi.
Sasa mimi kwamba ninachokiona hapa huko tunakokwenda, baadhi ya mashehe wataweza kukataa kuzika watu ambao hawafuati sheria, kwa sababu tunapoenda hapo huyu mtu aenda kuzikwa kiimani au kisheria za dini. Kwa wao wanachokitaka kuendeleza zile sheria zao za kihuni ama za kifezuri. Kwa hiyo ipo siku unaweza ukashangaa kuna ndugu yao akashindwa kuzika kwa sababu sheria.
Lakini la kuongezea kingine, napo walipofika makaburini nao maspedi walificha. Maspedi walificha, wakaficha na wakafikia na mikono.
Yani hii namna gani tu ya upendo, namna gani wanavyopendana. Lakini tukisema tukiangalia kisheria dini si haki, kwa sababu Muislamu anapokufa inatakiwa jeneza liwe juu lifike makaburini, lakini wao wenyewe wameonyesha upendo wao namna gani wanavyompenda. Lakini wazazi nao tuzidi kuagea elimu vijana kwamba mtapoona kwenye msiba siku zote limetokea hili, basi tukizi yale yanayohitajika pale, tusialete yetu sisi ya kiuhuni uhuni.
Kama hivyo ndio safi kabisa. Lakini kingine kwamba tunaposema kwamba wazazi ama walezi wao ndio wachachu wa kwanza kabisa, lakini niwaambie kwamba vijana, hili linalofanyika ni jambo baya ama ni jambo hofu. Kwa hiyo lazima watu wajue, so sawa, na lazima watu wajitambue kwamba kilichofanyika kwamba ni jambo baya na jambo hofu kwa maovu mengine.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.